Kwanza, forex ni biashara ambayo ina vigezo rahisi kuliko biashara yoyote. Unaweza kuanza na mtaji hata wa shilingi 10,000. Kiasi kidogo cha pesa unaweza kuingiza kiasi kikubwa sana cha pesa. Ndani ya wiki baada ya kutrade nikaja nikapata dola 4,600. Kwa majina naitwa Francisco Magnetics, ni mwanzilishi wa Forex Money Industry ambayo hii ni tuna trade biashara ya forex pamoja na kufundisha watu hii biashara ina run kwa namna gani. Forex hii ni biashara ya ubadilishaji wa fedha za kigeni mtandaoni kwa kuangalia kanuni na mzunguko wa sarafu kulingana na uhitaji na usambazaji wa mahitaji ya sarafu husika. Mfano, leo ukitoka Tanzania ukaenda Kenya ambapo anatumia Kenya shillings, itakubidi ubadilishe hela yako ya Tanzania shillings kwenda Kenya shillings. Kwa hiyo ina maana unachokifanya hapo, unauza ile hela yako ya Tanzania na kununua hela ya Kenya ili uweze kufanya matumizi nchini Kenya. Kwa hiyo tendo hilo ni tendo la forex tunaita, unakuwa unabadilisha fedha za kigeni. Sasa forex online ambayo naizungumzia hapa, hicho kitendo cha kufanya hilo tendo physical kinawekwa katika takwimu na kukaa katika chati. Hivyo kupitia ile chati ya takwimu hizo ndipo unapotambua fursa za kutrade ama usitrade katika forex. Hii forex nimeanza kuisikia mwanzoni mwa mwaka 2017 na kuanza kuifuatilia. Mimi nimemaliza college mwaka 2017. And kipindi nikiwa college nilikuwa nauliza, je, nikitoka hapa college naenda kufanya kitu gani baada ya kutoka hapa? Kulingana na ugumu wa ajira na nini, nikapata wazo la forex. Kwa hiyo nilianza kuifuatilia forex tangia nikiwa chuo. Nakumbuka hii taarifa nililetewa na rafiki yangu mmoja ambaye naye sasa hivi ni traders na ana academic yake anafundisha pia. Kwa hiyo baada ya kuniletea ile ideas nikaiweka kwenye mind na kusema okay, baada ya kutoka hapa chuo sasa hii ndo ambayo nitaifanyia kazi. Na kiuhalisia nilipotoka tu chuo last year, nafikiri nilikuwa nikisoma tangia bado niko chuo, kiasi kidogo ilipelekea kutofanya vizuri, kutomalizia vizuri masomo ya mwishoni, lakini bahati nzuri nikawa nimemaliza, na baada ya kutoka pale sasa ndo nikaingia rasmi kwenye forex day and night kufika mpaka ambapo leo nimefika. So baada ya kutoka college, nilivyoingia mtaani nikaanza kufanya forex kama real business full time. Kwa hiyo nakumbuka kuanzia June mpaka leo February ni kama miezi 7 hivi. By approximation nikawa nimetengeneza zaidi ya dola 35,000 ambao ni zaidi ya milioni 75 za Kitanzania. Kwenye forex kikubwa tunachoangalia endapo chart ya pair fulani ya sarafu, mfano Tanzania shillings kwenda Kenya shillings, katika chati yake itakuwa inapanda, ina maana kwenye forex tunaingia kwenye trade pindi price ikiwa chini, ikifika kule juu unatoka. Kwa hiyo operation ambayo unaingia nayo pale kwenye ile trend ya kupanda tunaita una buy. Kwa hiyo in the market you buy. Baada ya kufika ile point ya juu you close the market. Kwa hiyo the difference ya kutoka pale ambapo ulibuy mpaka utatoka kwenye entry inaitwa, ile ndio itakuwa faida yako. Na kama pindi market itakuwa inashuka, basi unaweka entry ya kusell na mpaka pale chini ambapo itakuwa imefika price ndani ya muda fulani, itakuwa ndio faida yako. So the thing, unaangalia tabia ya mzunguko wa sarafu, then wewe unafanya prediction ni wapi sarafu itaenda kwa kufuatilia matukio ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ya sarafu husika za nchi mbalimbali. Kwanza wakati naanza forex nilikuwa home, I mean baada ya kutoka chuo nilikuwa sina issue yoyote ya kufanya, na baada ya kuanza forex ikawa imenitoa mahali ambapo kuwa broken naweza tukaita mpaka ambapo nipo sasa hivi. Niliweza kutoka home nikahamia kwangu, kwa sasa hivi najitegemea in all things, ina maana nalipa pango, najitegemea katika matumizi yangu and some of the issue ambazo zinahusu familia yangu nashughulikia pia. The good enough in that last month of January pia niliweza kuchukua kiwanja maeneo ya Goba, kwa we expect ndani ya mwaka huu nikaanza ujenzi. Kitu kingine, niko na my business partners ambaye bado yuko chuo UDOM sasa hivi. Tuko na project ya kusaidia vijana ambao ndo tunaifuatilia registration zake sasa hivi kwa ajili ya kuinvest katika mawazo ya vijana, kuinvest mtindo of capitals, kwa sababu tunaamini vijana wengi bado wana ndoto, wako mtaani, what they fail ni kupata capital kwa ajili ya kufanya yale mambo.
So there is a company ambayo ndo tunaiandaa, tuko kwenye registration za mwishoni kwa ajili ya kuilaunch hiyo. Pia nafanya soon pia kutakuwepo kuna ofisi ambayo ni ya Forex Money Industry kwa ajili ya kutoa training kwa ajili ya watu watakaohitaji kufanya hiyo biashara ambayo nafikiri itakuwa launched mwishoni mwa mwezi Februari. Kwa hiyo for that miezi 7 mpaka hapa nilipofika imeweza kuniweka eneo hilo, na kwa umri wa miaka 22 tu sasa hivi nilionayo, kiasi kwamba zile malengo au ndoto zilizokuwa fantasy za kufikirika zimekuwa zikianza kutekelezeka very soon. Na naweza nikatoa wito kwa vijana wengine kuweza kuingia kwenye hii biashara kwa baadhi ya vigezo kadhaa, ambapo moja, kwanza forex ni biashara ambayo ina vigezo rahisi kuliko biashara yoyote. Hauhitaji kuwa na mdhamini, hahitaji kuwa kutafuta labda assets ambazo zitakufanya wewe uingie kwenye biashara. Kwa hiyo ina maana ina sheria rahisi sana tofauti na biashara nyingine. Kama una mtaji itabidi ukakope, lakini forex unaweza kuanza na mtaji hata wa shilingi 10,000 kwa baadhi ya brokers. Na faida ya pili, hii ni biashara ambayo utaifanya mahali popote. Ina maana biashara nyingine itakusababisha utafute eneo, utafute ofisi, ufanye nini, lakini kufanya forex unaweza ukafanya forex ukiwa ndani kwako na bado ukatengeneza pesa. Faida ya tatu, tunaweza kusema hii ni biashara ambayo inapatikana muda wote. Ukiwa usiku unafanya trade, mchana unafanya trade, siku za wiki kuanzia saa 6 usiku Jumapili mpaka Ijumaa saa 5:59 soko la forex liko wazi. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya biashara muda wote. Faida nyingine tunasema leverage. Kwa kutumia kiasi kidogo cha pesa unaweza kuingiza kiasi kikubwa sana cha pesa. Mfano ukianza na dola 100 unaweza kutengeneza dola 50 every week, na ile dola 50 ukawa unaitoa. Kwa hiyo ina maana ni biashara ambayo ina leverage kubwa tofauti na biashara nyingine ambayo itakuhitaji labda uwe na milioni 10 ili uweze kuanza ile biashara, ikakuingizia mapato labda ya milioni 1 every month, ambayo milioni 1 pia faida inaweza kaja inapatikana laki, ukakuta bado una sehemu nyingi sana za kuigawa hiyo, labda kulipa pango, kulipa umeme na mambo kama hayo, tofauti na forex. Kwa hiyo ni wito wangu, ni biashara ambayo kwa mtu ambaye yuko very focused, anatamani kuwa na financial freedom, ni mara sahihi sana. This is a future business. Kwa kuzingatia hakuna biashara yoyote ambayo haina changamoto. Kwenye upande wa forex pia ni biashara ambayo inaingiza kiasi kikubwa cha hela, lakini pia ina probability kubwa sana ya kupoteza kiasi kikubwa cha hela. Kwa hiyo lazima tuambie watu ukweli, ni biashara nzuri yenye faida, lakini kama utatambua ni nini unakifanya katika biashara, kwa sababu unaweza ukapoteza mtaji wako wote ambao umeanza nao, na hakuna refund kwamba labda kama umepoteza dola 100 utasamehewa, utapata hata dola 10, inakuwa ni full loss. Kwa hiyo kikubwa ni kuna vitu vinaitwa risk management. Once you trade inatakiwa uamue mwenyewe ni kiasi gani upo tayari kukipoteza, na utakiwekea vizingiti kwamba endapo labda market au hali ya soko haikuenda vizuri, basi kufikia hapa ndo loss hii niipate. Uzuri kiasi cha faida na kiasi cha hasara ambacho kitatokea kwenye market ni wewe ambaye unakifanya. Pili, hii sio biashara ambayo kila mtu anaweza kuifanya, lazima tukubaliane. This is career kama career nyingine. Kama mtu ambavyo anaweza akakaa darasani miaka 3 akajifunza labda tunasema udaktari ili baadaye aweze kupata mshahara wa 1 million au 2 million per month, basi forex ina uwezo wa kukupa 1 au 2 million per month. Kwa hiyo ni nini unachohitajika kukifanya ni kuinvest katika knowledge, na ndio maana pia nimetoa huduma ya kufanyia watu training ya kuambia hasa. So in this business knowledge is a key. Yani maarifa ni kitu cha msingi sana ili kuweza kufanikiwa. We are keeping studying always. Kwa hiyo kama mtu hayuko committed success na very laziness, hii biashara haifai. Sisi kama Forex Money Industries tunatoa huduma ya kufundisha, kuwapa watu knowledge how business inakuwa, kuwapa mentorship wakiwa kwenye trading, ni muda gani wa kuingia sokoni, ni vitu gani tunaviangalia au ni pair zipi tunaziangalia kwa siku husika au kwa wiki husika, muda gani wa kuingia sokoni na muda gani wa kutoka, ni vipi tunaweza ku minimize risk ya ule mtaji ulioweka ili hata kama mambo yataenda tofauti basi usiwe kwenye riski ambayo itakuumiza sana.
Hiyo kwa watu ambao they have time, anazungumzia hasa vijana ambaye hana jambo la kufanya. Kwa hiyo tunatoa training kwa watu ambao watahitaji na kufanya mentoring. Lakini pili, kuna watu ambao labda wana majukumu mengine, wana career nyingine, wana kazi nyingine ambazo zinawabana full time, lakini wanahitaji kuwa na kipato cha ziada, basi tuna huduma pia ya account management. Kwa hiyo inafanya yeye anakuwa kama investors, anatoa hela yake, then sisi tuna trade badala yake kwa ile faida ambayo inapatikana. Hatugusi mtaji, kwa ile faida inayopatikana tuna terms za kuweza kugawana. Kwa hiyo hiyo ni kwa watu ambao wana mambo mengine ya kufanya, they have no time ku focus on the market, basi tunawasaidia kwa namna hiyo for anyone ambaye atakuwa excited na biashara. Na katika biashara nakumbuka siku ya furaha zaidi au niseme nyakati ya furaha zaidi kuwahi kutokea kwenye biashara ilikuwa ni wiki ambayo nilikuwa nimeweka mtaji wa dola 200 ambao ni kama 440,000, na baada ya wiki kuisha, ndani ya wiki baada ya kutrade nikaja nikapata dola 4,600, ambayo ukitoa dola 200 inabaki 4,400, dola 4,400 ambayo ni zaidi ya milioni 9.5, milioni 10. Kwa hiyo ni moja, na ilikuwa ni last month is Januari. Kwa hiyo ni moja ya nyakati ya furaha zaidi kuwahi kutokea tangia nimeanza kufanya hii biashara. Na nakumbuka the worst moment kabisa ilikuwa ni last year before December, ambapo nilipoteza zaidi ya dola 1,800 ambayo ni sawa kama na milioni 3 hivi point six za Kitanzania within a 6 hours. Kwa hiyo it was just a 6 hours of ya historia sana katika biashara, kwa sababu zaidi ya milioni 3.6 ilipotea ndani ya masaa 6 tu, kwa muda mchache tu. Kwa hayo ni nyakati mbili tofauti. Katika ile loss ambayo nilipata, kuna vitu kama vitatu nilijifunza kutoka kwenye ile loss. Kwanza moja ilikuwa ni greed, tunasema ile tamaa ya kuhitaji kitu kikubwa kwa haraka. Kitu cha pili ilikuwa ni discipline. Of course forex ina kanuni zake kulingana na mtaji ulionao ni kiasi gani cha volume uingie nacho sokoni. Na tatu nafikiri ni kutokuwa na uhakika zaidi au kutofuatilia matukio ya kiuchumi yajayo ambayo yata affect market. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu vilinipelekea kwenye hiyo loss kubwa, na nafikiri ni fundisho kubwa. Na moja ya vitu ambavyo pia navifundisha kwenye my academy ni hivyo vitu vitatu. Kwanza lazima ucontrol greed, hapo namaanisha tunajifunza masuala ya psychologist ukiwa kwenye market. Kufanya uchambuzi, lazima uangalie kwanza matukio ya kiuchumi ambayo yanafuata yataathiri vipi. Kama unaona ni matukio ambayo ni makubwa hauwezi kuhandle, basi ni vizuri ukakaa nje ya market. Na uzuri biashara ina kalenda, kwa hiyo matukio yote yale makubwa yanayotokea kwenye soko yapo kwenye kalenda na anakuonyesha exactly time ni muda gani yatatangazwa. Kwa hiyo ni mambo ya kufuatilia pia fundamental. Na kingine ni discipline. Hakuna jambo rahisi duniani siku zote. Usitake leo uingize dola 100 kesho upate dola 100, kesho dola 200. Hapana, hakuna biashara ambayo inapanda hivyo kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaingiza dola 200 ukataka utamani dola 200, mwisho wa siku ukaipoteza ile dola 200 yote. Lakini ukaingiza dola 200 ukatamani ukapanga kupata 10% ya dola 200, ukaingiza dola 20 for 5 days, utakuwa na dola 100. Lakini ungetumia ile dola 200 kutaka kuingiza dola 200 in one day, ina maana ungeipoteza ile 200 ndani ya siku 5, tayari una loss ya ile 200 yote. Lakini baada yake ukatumia kuingiza faida kidogo kwa kutumia nidhamu na kufuata zile kanuni, basi unakuwa upande salama. Kwenye market tunajifunza ku expect unexpected things, kwa sababu sisi kama retailers traders tuna trade kulingana na how big investors, central banks na wafanyabiashara wakubwa duniani wanafanya vitu kwenye masoko ya hisa. So kupitia zile action zao sisi ndo tunapata fursa ya kutrade. Kwa hiyo tuna expect unexpected things. Whenever they do anything in the market, inaleta effect mpaka kwa retailer traders. Kwa hiyo kikubwa ni kutumia discipline, kufuata kanuni, tunasema risk reward ratio. Unaweka kiasi ambacho uko tayari hata kikipotea uko tayari, unaweza kukimudu.